Kitu kimoja kibaya sana. Naomba fungua kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza, Zaburi sura ile ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza tutasoma tu mpaka mstari wa 6. Mungu ni Mungu wa kanuni, na unapoenda kinyume na kanuni zake, ukatengeneza kanuni zake, ukatumia neno lake, bado hautakuwa umekidhi vigezo vya kumfikia Mungu. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katikati ya njia wasio haki. Wala mazoea yanaondoa kumtegemea Mungu. Kuna mtu ambaye anaenda kwa mazoea, yaani anafikiri Mungu ni Mungu wa mazoea. No, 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 no. Maandiko yamesema nyakati za mwisho kutaongezeka maarifa. Na haya maarifa ni maarifa ya Mungu, lakini kuna maarifa mengine ni maarifa ya shetani. Sasa kuongezeka kwa maarifa haya ya shetani yamefanya watu kuacha kumtegemea Mungu na kuishi kwa mazoea ya sayansi. Tunataka tuondoe mazoea kwenye kanisa, watu tuwageuze mioyo yao wamwelekee Mungu. Wakati Eliya anakuja, alikuja kufanya assignment yake, lakini alipokuja Yohana Mbatizaji kwa roho ya Eliya, alikuwa akihubiri maneno yale yale ambayo Eliya alikuwa akiyasema kwamba mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Hivyo najua sisi baba yetu ni Mungu, lakini pia lazima mioyo ya watu iwe imwelekee Mungu. Ndio maana akasema kwamba itengenezeni njia, yanyosheni mapito yenu, mwanze kumtegemea Mungu. Hiki ni kizazi ambacho kinategemea Facebook. Hiki ni kizazi ambacho kinategemea internet. Ni kizazi ambacho kinategemea Google. Kizazi ambacho hakitaki kwenda kwa Mungu na kugugo kwa Mungu. Kizazi ambacho hakitaki kwenda kwa Mungu na kugugo Mungu amesemaje. That's why in the previous time, in the previous moment, God dealt with a person personally. Ndio maana katika nyakati zilizopita Mungu alidili na mtu personally. Unaweza ukasema kutembea na Mungu kibinafsi, lakini kumbe hata huyo Mungu wako binafsi humjui. Unaweza ukasema natembea na Mungu wangu, lakini hata huyo Mungu wako binafsi humjui. You don't rely on God. Unatudanganya, sio kweli. Lazima ifike wakati tuwe wakali, kwa sababu Mungu amekasirika, Mungu amechukia. Sometimes I cry before God. Jesus. Nisikilize, Mungu amekasirika, watu wameziacha njia zake. They are doing, wanafanya vitu vya kwao. They don't depend on God. Hawamsikii Mungu. Mtu anaamka asubuhi anaanzia na Facebook. Mtu anaamka asubuhi anaanzia na Google. Anaamka asubuhi anaanzia na YouTube. Ni kweli vinatusaidia hivi vitu, lakini usitegemee Google. Mtu anaamka asubuhi anaanzia kwa mtu. Nimekuambia zamani, Mungu ndio maana aliamua kudili na maisha ya mtu binafsi, mtu binafsi. Ndio maana unasikia mjue Mungu wa Yakobo, mjue Mungu wa Daudi baba yako, mjue sana Mungu ili uwe na amani. I have peace in me because I know my God. Nina amani kwa sababu namjua Mungu wangu. Sitishwi, sibabaishwi na chochote. I know my God. Sikiliza vizuri. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katikati ya njia kosaji, wala kuketi barazani pa watu wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Alafu anasema na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Alafu anasema naye atakuwa sawa.
Anasema naye atakuwa sawa kama mti uliopandwa kando kando ya vito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Watu hatuitii sheria ya Mungu, tunatii kanuni zetu. Let me tell you one thing. There are people waliitwa kwenye kazi ya Mungu, lakini wameanza vizuri, wameharibu wakiwa katikati. Na kwa sababu wameharibu wakiwa katikati, wanamaliza vibaya. Kuna watu watakuwa na katika mwaka huu na utakuwa unashangaa. Kuna watu watakuwa na katika mwaka huu na utashangaa. I am here to tell you. Niko hapo kuambia, wala sio ujuaji wala sio nini. It's a Holy Spirit is speaking to you. Watu watakuwa na katika mwaka huu na utakuwa unashangaa. Watu watakuwa na kufa mwaka huu na utashangaa. Maana tumekuwa na kizazi ambacho kimetegemea wanadamu sana. Tumekuwa na kizazi ambacho kimetegemea watu sana. Tumekuwa na kizazi ambacho hakitegemei neno la Mungu. Mtu haamki na neno, haamki na Biblia, anaamka na Google, anaamka na Pixel, anaamka na Instagram, anaamka na TikTok. Tunaposti TikTok, lakini si kwa sababu tunaiheshimu TikTok. Mtu anaamka na boyfriend wake, anaamka na girlfriend wake. Put God first. Mweke Mungu kwanza. Tunataka turudishe kanisa la miaka ya 60, la kanisa la miaka 50. Si mnataka uamsho? Na nawasikia kila siku, yani kila mtu uamsho, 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 uamsho. Mnaujua uamsho? Uamsho ni gharama. Na sio gharama ya kushinda TikTok, na sio gharama ya kushinda Instagram, na sio gharama ya kushinda kwenye mitandao ya kijamii. No, there is not, there is not, there is not, there is not uamsho. Hiyo sio uamsho. There is not revival. It's not revival. Sio uamsho. Tunataka uamsho. Huo sio uamsho. Uamsho sio Google. Watu hawafungi, watu hawaombi. Na nikwambie siri moja. Wachungaji wengi waliolizika wameota vitambi. Utanichukia sasa hivi, lakini siku nyingine utaniona wa faida. Wachungaji waliolizika wameota vitambi. Siku wakianza kukatika wa hivyo, mtakuwa mnaniamini. And I'm speaking to you boldly kabisa na ujasiri wote. Boldly ninazungumza kwa ujasiri. Kwa sababu kanisa kama kanisa, when you see the church, ukiliangalia kanisa, tuna takataka nyingi ambazo ziko ndani kwa sababu ya kuacha kumtegemea Mungu. Kwa sababu Wakolosai 3, ndio maana mtautafuta huo uamsho kama hamjakubali kurudi kusoma vitabu vya Bwana, mkaone, msikie waliokuwa wamefundishwa wazee, hamtaweza kuona huo uamsho. And you will wait for revival, you will never see revival. Mpaka mkubali kurudi kwenye kanisa la kwanza, kanisa la Matendo ya Mitume, kanisa ambalo linaweza kunena kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unataka tusifanye kazi? Hapana. Wako wanaofanya kazi na wako ambao wanapaswa kunena kwa lugha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Listen to me well. Angalia kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 16. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. Hatuoni machozi tena kanisani. Hatuoni watu wanalia kanisani kwa sababu ya dhambi na uovu unaoendelea kanisani. Na wengine ndio unakuta sasa wako tu na zile lugha zao, rapakata, rikaka. Alafu ukimwambia unavunjikaga mbele za Mungu wewe. Tunene kwa lugha na tulie mbele za Mungu. Tunene kwa lugha na tububuchike mbele za Kristo. Kanisa limemwacha Mungu. Na kuna wachungaji mnaenda mpaka kwa waganga kisa unatafuta power. Kisa unatafuta nguvu za Mungu. Usiende kwa mganga. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. Anasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Lakini sasa kwa sababu watu hawamtegemei Mungu, sawa? Hapa Facebook imekaa kwa wingi ndani yao. Alafu Twitter imekaa kwa wingi ndani yao. Mitandao ya kijamii ipo, lakini tunapaswa kumtegemea Mungu. Wapatikane watu ambao they will do the work of God faithfully. Wapatikane watu ambao wataifanya kazi ya Mungu kwa kusikia sauti yake, kwa kuyatii yale ambayo Mungu anasema. Ngoja nikuonyeshe sasa kitu ambacho nilikuwa nataka kukiona hapa. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, Katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. I thank God for the gift of Jesus in my life. And there is what is giving me the boldness to speak before you. Hicho ndicho ambacho kinanipa ujasiri wa kuongea mbele yako maneno haya, kumtegemea Mwokozi. Kanisa limejaa takataka nyingi kwa sababu ya kutokumtegemea Mungu. Watu wanavaa ovyo kanisani. Watu wanakuja kutuimbia na sketi zinafika kwenye mapaja. Watu wanakuja mbele hapa kanisani wamevaa ovyo ovyo kwa sababu hakuna Mungu. Na yetu wanaimba hizo hizo nyimbo ambazo mwingine kama hayuko rohoni anaweza hata asiweze kusikia Mungu ndani yake. I told you one day nikasema kwamba now the gospel has been changed to gospel. Now the gospel songs has been changed to gospel. Nyimbo za injili zimeshabadilika na zimekuwa masengenyo. Yaani wimbo huo huo ambao ni wimbo wa injili, mtu ambaye amegombana na jirani yake anaweza akauwasha na akamsengenya na bado akaamka yule mtu, uchungu huko moyoni, anaumia. Anasema why? Anaumia kwa sababu ya nyimbo ya injili. Mimi nisikilize wimbo wa injili niumie ndani yangu? Tunaenda wapi kanisa? We are not going anywhere. Hatuendi kokote. Just listen to the word. Acha kuwa na kiburi. Acha kuwa na kiburi cha uzima. Lazima tukubali kurudi kwenye kumtegemea Mungu. Ndio maana moja kati ya vitu ambavyo vimeondoka kanisani, tunajitahidi kutumia pesa nyingi sana, tunajitahidi kutumia nguvu nyingi sana, tunajitahidi kuomba sana, kwa sababu ya kuto kumtegemea Mungu, kwa sababu ya kuto kuisikia sauti yake. Hata makanisa hayakui, hata makanisa hayaongezeki, na Mungu hawezi kukupa watu wengi ili uje waharibu wewe. Mungu hawezi kukupa maelfu ya watu ili uje waharibu wewe. Wenye maelfu waliaminiwa na Mungu, na ndio maana unaona bado wanafanya kazi. Acha ujinga. Mungu amekasirika. Na mwaka huu naomba nirudie tena, this year, mwaka huu wengi mtakufa vibaya sana. Wengi mtakufa vibaya sana, mtakufa vibaya mno, hasa ambao mnamtumikia Mungu kwa ovyo ovyo. Kama ulifanya dhambi, tubu. Kama huwezi kutubu, Yesu anakurudia wewe peke yako, na unajua jinsi ambavyo itakuwa. Tunakataza uzinzi, unazini, lakini pia kuna wengine ambao mnakuja kwa lengo la kuwateka mpaka wachungaji wa kweli, kuangusha dhambini ili wasifanye kazi ya Mungu. Wewe shetani unayepiga kanisa, kwa mamlaka jina la Yesu, I command you out of them, the mighty name of Jesus Christ. Nisikilize vizuri tena, nisogeze kwenye screen yangu hapo vizuri, wanione zoom kabisa vizuri. Nisogee hapo ili tuanze kuongea vizuri, maana kuna watu they are pretending themselves to be men of God, but they don't rely to the Holy Spirit. Hawamsikilizi hata Roho Mtakatifu. Hili ni kanisa la Roho Mtakatifu ni kweli, lakini ramakos ketokopashaka ramazia zoziamaha, hawatu hawa wanaonena kwa lugha, wanaomba sana, hawana Mungu ndani yao. How can you be a preacher and still doing the worldly actions, worldly acts? Unawezaje kuwa mhubiri wa Injili halafu bado ukaendelea kufanya matendo ya duniani? Angalia watumishi wa